Yes, haleluya, mtu wa Mungu ambaye unanisikia wakati huu, basi ni usiku tena, tuko hapa, shughuli zingine zinaendelea. Ni muda ambao kwa wakati huu najua ni watu wengi sana wamelala, maeneo mengi na maeneo mbalimbali watu wamelala, lakini sisi tuko hapa, ni saa 6 usiku hivi sasa, bado tunaendelea kuhangaika, ni nini tufanye, ni nini tunatafuta njia pa kupita ili tuweze kutokea kuwa watu tuliotakiwa kuwa. Na wakati huu pamoja na kwamba ni usiku sana, saa 6 hii, ila ni muda ambao tumetoka kumaliza ibada, sio muda katika ibada ya kongamano hili ambalo ni la kumshukuru Mungu. Hivyo nataka nikushauri ndugu yangu ambaye unanisikia wakati huu ya kwamba sisi kwetu maisha ni ibada. Sisi kwetu maisha ni ibada. Kati ya vingi tunavyoweza kufanya katika ulimwengu huu, basi ibada imekuwa mbele. Ibada ni kipaumbele. Ibada ni kila kitu kwenye maisha yetu, kwa sababu tunaweza tukafanya vyote, lakini hatuwezi hivyo vingine tukavifanya pasipo ibada. Vyote tutavifanya kwa sababu tumefanya ibada. Tutafanya kazi kwa sababu tumefanya ibada. Tutafanya chochote ambacho cha maisha haya ni kwa sababu tumefanya ibada. Na ndio maana maisha yetu sisi ni Mungu kwanza, mengine yanafuata. Mungu kwanza, kitu kingine chochote cha ulimwengu huu kinafuata. Hivyo ninakushauri mtu wa Mungu ambaye unaingia kanisani, unafanya ibada, hebu jaribu kutafuta ile picha halisi ya Mungu na kusudi halisi la Mungu ambalo Mungu alimuumbia mwanadamu tangu zamani na alitaka mwanadamu awe nalo tangu zamani, kwamba Mungu alimuumba mwanadamu ili mwanadamu aweje katika dunia hii, ili mwanadamu aishije katika dunia hii. Hivyo tuko mahali hapa kwenye ibada hizi, bado tunaendelea kuitafuta ile picha, tunaendelea kumtafuta yule mtu ambaye Mungu alimuumba kwanza na alimuweka katika bustani ya Edeni. Basi Mungu akubariki sana mtu wa Mungu ambaye umenisikiliza kwa dakika chache sana hizi. Natamani sana ungekuwa wewe pia kama ambavyo mimi natamani niwe mimi huyo mtu ambaye nitaenda kufanya mambo makubwa katika ulimwengu huu, kwa sababu kiuhalisia, kwa elimu tunazojifunza sisi, hatuamini kuishi kwenye hii dunia na kuwa mtu fulani wa ovyo tu, mwananchi ambaye unaweza ukafa kama mbwa fulani hivi, ukafa kama kitu fulani hivi cha ovyo ovyo. Hapana, tunaamini kwamba kwa maisha yetu, kwa uzima, afya alizotupa Mungu, basi tutavitumia kwa ajili ya kulitaja jina la Bwana na kuleta mageuzi makubwa katika ulimwengu huu. Hata kama hatutafikia ile picha, basi tuwe watu ambao tulikuwa karibu sana na kufikia hiyo picha. Tuwe watu ambao tulikuwa karibu sana kuifikia hiyo picha. Na ndio maana hii ni saa 6 usiku, kuna wenzetu wengi mmelala, ila bado sisi tupo tunaifukuzia hiyo picha ya kwamba tuishi duniani kwa picha ambayo Mungu alitaka mwanadamu awe nayo. Tusiwe kama watu fulani ambao tulikuja tu kuzurura duniani. Marehemu tunamfahamu alikuwepo, Mungu alitoa, Mungu na ametoa, sijui imekuweje. Mungu, mtu wa Mungu, basi Mungu akubariki sana. Jaribu kuitafuta na kuifukuzia picha hiyo katika jina la Yesu. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Amen.
Amen.